Mambo vipi mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tumekutana kwa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Fahyma baada ya kuposti picha zake safi hapa akiwa amependeza, lakini pia akaposti video akiwa amependeza kweli kweli. Kuna shabiki mmoja hapa amejitokeza akakumbushia ule wimbo ambao Rayvanny aliimba na Jux, na Rayvanny akaonekana kumpondea mle kipindi kile. Penzi lilikuwa limetaradadi pamoja na Paula. Alimuimba kwamba Fahyma wa nini, we don't talk talk, staki shobo ni sha block block. Sasa Fahyma ameambiwa ule wimbo akakumbushiwa, lakini Fahyma akaja akamjibu shabiki ambaye ameleta kielele kwenye page yake ya Instagram, akamjibu kwa shombo, kwa sababu sasa hivi naambiwa Fahyma ananenepa kwa sababu yupo na Rayvanny, na kipindi kile chote hakuwahi kuonekana na mwanaume yoyote zaidi ya kumsubiria Rayvanny aweze kurudi tena kwake. Sasa ameamua kuja kumjibu shabiki ambaye ameleta shobo kwa kumwambia kwamba Rayvanny bana, kipindi cha nyuma alikuacha na akaanza kukuimbia nyimbo kabisa, akakwambia kwamba Fahyma wa nini, we don't talk tena, hatuongei naye kabisa, na sitaki shobo, nisha block block, sina shobo naye kabisa. Lakini leo hii eti na wewe unafurahia kurudi kwa Rayvanny. Yaani kwa kweli wanawake hamna haya. Huyu anaitwa Blame Inton Tifa, maanake ni wa kike huyu. Akaja mwambia kwamba Fahyma wa nini, we don't talk talk, sitaki shobo, nisha block block. Kwa hiyo sina shobo naye tena, yani sitaki kuongea naye tena, nisha block kabisa. Kwa hiyo Fahyma wa nini, sitaki shobo, nisha block. Ukaimbiwa na wimbo lakini bado unajirudisha tena kwa mwanaume kama huyo. Fahyma akaja akamwambia kwamba pole pole dada yangu, ndio hivyo sasa, shingo imeshageuka. Shingo imeshageuka, ilikokuwa kule imerudi upande wa pili ambapo ndo kwangu. Pole dadangu. Huyo ni Fahyma akimjibu shabiki huyu alileta shobo kwenye peji yake ya Instagram. Anamwambia kwamba shingo tayari imeshageuka, pole mwaya, ugua pole, ugua pole. Kama unauguza madonda basi uguza pole pole, maana shingo imeshageuka. Rayvanny amesharudi kwangu. Huyu akaja kumwambia kwamba asante sana, asante sana, unadhani ni jibu zuri, utakuwa umemjibu. Sasa kwamba Rayvanny, shingo ndo nini, ndo kitu gani? Ila watu wana kiwewe na kurudiwa kwako wanaumia kweli kweli. Huyu akaja kumwambia kwamba wadangaji utawajua tu, timu wadangaji wahamia kwa Marioo, huku tuko bize, tumerudi kwa baba mtoto wetu. Tunafurahia penzi na penzi ni kama vile limerudi upya. Mtaumia sana mwaka huu, mtakufa na vijiba vya roho. Sasa kwamba remember this, mimi ni binadamu nakosea, nimeteleza jamani, usihuzunike. Rayvanny aliteleza na ameamua kurudi kwa mwanamke wake. Ukute walibwagana na ex wako mazito kuliko ukakutana mazito kuliko ya Fahyma. Acheni chuki, acheni wivu, mnamwonea Fahyma kurudiwa na Rayvanny. Jamani, mimi nasema hivi, huyu Rayvanny ni chaguo la Fahyma, Fahyma ni chaguo la Rayvanny, watadumu maisha yao yote. Sasa kama Fahyma, nimependa sana jibu zuri. Hakika mpira umerudi kwa golikipa na wenye chuki watabaki kuumia tu siku zote. Wasema huu ni muda wa kurudi kwa ex. Acheni midomo midomo, Fahyma anapendwa hata mseme vipi, ndo hivyo kashachaguliwa. Mtachukia bure, mtakufa na vijiba vya roho. Wasema mashallah, Mrs Forever, tunakupenda sana. Jibu zuri, watu wa hivi sometime ni kwa block kabisa, hatutaki shobo. Akija kucomment ujinga kwa hivi tuna block na hatutaki shobo tena. Wasema Rayvanny chui jike na kupenda sana mwanamke wewe. Wasema Rayvanny Mrs Chui ni moja tu, mtasubiri sana wachane, lakini Mungu kashasema hawachani milele. Wasema kwamba hongera sana rafiki yangu Fahyma, huyu ndo mwanaume wako mpaka mwisho wa uhai wenu. Wasema kwamba Rayvanny una busara sana, very humble, wengine wanajifunza kutoka kwako. Bless up sana, Mungu akubariki kwa sababu umekuwa mvumilivu sana mpaka mwanaume amerudi tena kwako. Fahyma unajibu sana washamba, ushakuwa star, achana na hao maboya, Yaani mtu akija kucomment kwako wewe mpotezee tu, usiwe na shobo naye, achana naye kabisa. Sasa kwamba hata kama ni wewe mwanamume amerudi kwako, alafu anakupenda, anakuthamini, unarudi tu nyumbani kumenoga. Wasema jamani, tubakishe maneno Fahyvanny. Wasema Fahyvanny, Mama J, mimi nakupenda, lakini naomba usiwe unajibu watu kama hawa machoko wasiojielewa. Wasema ni kama movie I say, inauma, inauma sana. Kwa kweli kipindi kile Rayvanny alikuchana ukweli, alikuwa ameshakufuta, alikuwa hana mpango na wewe. Ila ndo hivyo ukapata bahati ya kukurudia tena. Linga dada, furahia mwanaume wako kurejea kwako. Wasema sasa Fahyvanny, usio unajibu comment za hawa matahila, unatukela sisi mashabiki zako wa ukweli. Sisi tunakupenda, haina haja ya kuwa unajibizana na matahila kama hawa, achana nao. Unasema kwamba Fahyma, ungeonyesha ujeuri fulani hivi, ungejifanya wala hujali, ndio Chui angekuheshimu zaidi. But unfortunately, yeye akiposti wewe unakuwa ni commenter wake wa kwanza. Hiyo inaonyesha ni kiasi gani ulikuwa na njaa naye, ulikuwa na njaa naye. Aki, wanaume hawapendi wanawake design hii. Unge act like it's normal, act like a queen, not kila posti ya Chui upo, kila posti yake wewe ndo unakuwa wa kwanza kucomment. Unaonyesha how desperate you are. Act smart jamani, achana na shobo, kumshobokea huyu mwanaume hata kama ni mume wako, achana naye, usimshobokee kiasi hiko. Sisi hatupendi mashabiki, tunakupenda wewe kama wewe, ujisimamie na sio kujipendekeza kwa mwanaume ambaye alikuacha, halafu amerudi kwake, amerudi kwako, unataka kujipendekeza wewe kuonekana wewe ndo dhaifu kuliko hata yeye. It's not good. Kuwa mwanamke kweli kweli, jisimamie na wanawake wako. Sasa kwamba mimi Fahyma nakupenda sana, achana na hao watu. Kwa hiyo walitaka usirudiane na Rayvanny, halafu mtoto mleeje? Wewe umerudiana na Rayvanny kwa sababu mna mtoto pia, halafu pia mnapendana. Haya mengine yote sisi hatutaki kuyajua. Mungu awaweke, Mungu awalinde, muweze kudumu siku zote. Yaani msije kuachana kwa sababu ya maneno ya watu wachache wenye chuki. Mimi nakuelewa sana, naelewa watu walioachana watu waliozaa hawaachani, ila tu ni kupumzishana, baada ya siku wanakuja kurudiana tena. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani wewe, comment hapo chini sasa nayo. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijali. Naitwa Kelly, ni Mr. Update wako wa kila siku. Tukutane baadaye kwa info zaidi. Ciao.